Mafuta.
Ya bei gani?
Eta buku tu mzee.
Da, boda boda baili sana. Hela mnapata lakini mafuta mnaweka bukubuku.
Hamna bwana.
Sasa sisi tukale wapi?
Tegemeana na abiria wenyewe.
Kwema lakini.
Wakika. Afu mwe mnaongeza bana, mimi nimeagiza mafuta ya buku. Unaletea vimafuta vya buku.
Ah, boda boda mnadharau kweli. Sasa nafikiri sisi tunanunua kule tunaongeza. Alafu nyinyi mnatukomoa sana.
Sasa
Kwenye boda boda nauli mnatupiga kweli, lakini mafuta mnataka muongeze.
tulia.
Eh. Lawama. Kuna hela nyingine unibadilishie bwana.
Baba wewe unatengeneza hela.
Pamoja na hayo lakini sisi hapa kwetu vijijini hapa wanasumbua watu. Yaani ukimpa hela imechanika hivi. Ah, nibadilishie nyingine kama utakuwa nayo.
Poa, nitakupitishia.
Ah.
Wewe utengenezi hela. Chagua hela.
Mugi. Jingo amemeta mugi. Jingo amemeta mugi. Oh, baba. Ona moga ni boda boda. Ah, fanya kazi baba. Kazi yako ngumu, kula ushibe.
Naijua. Naijua. Yaani hapa hali mpaka hiyo kwa nyuma. Kazi yake hali mpaka hiyo kwa nyuma.
Ndugu yangu, kumbe huli mpaka ukaliwe kwa nyuma.
Yeah.
Baba. Panda baba. Wewe bana, twende wewe vipi? Toba yala.
Wamoga niondoke bwana, mimi na haya hapa chana nao walevi.
Oh. Mama we. Oh.
Puza kubwa nyinyi. Unze nalimia mbazi huko nyinyi mna kazi.
Wewe kuna wazazi.
Wewe baba umewa kiuno. Mimi na mtoto mmoja utaki niongeze mwingine?
Oya, ndugu yangu. Mambo mengine bwana mwe mnafanyia yako. Mtakuja kuona mnipe kesi hapa.
Hawa puzi sana.
Ndiyo, mfanyage huko mambo yenu.
Hali mpaka kalio kwa nyuma. Inakala kwa.
Au nije?
Baba, uje.
Uje kwa bibi yako. Uje kwa bibi yako.
Wewe una wote kucheza watoto wa watu.
Nije.
Nije.
Kunywa pombe wewe haina virusi. Wewe.
Haya. Subiri. Ya?
Haya, basi baba, basi.
Basi baba.
Morgan, tuondoke mimi na safari na wai.
Muone ndio maana kwani hakuna wazazi.
Kuna wote.
Mungu wae.
Mnaweza kucheza watoto wa watu.
Nije.
Basi baba, basi, basi.
Nije. Twende mlambini twende.
Ndugu yangu, basi nakuja kufa.
Huyo hana wazazi kwao.
Mungu wewe, bahati yako ungeukamata.
Baba mchungaji, nimemwomba Mungu kwa muda mrefu, lakini sijapata uponyaji wa jicho langu. Nitateseka hadi lini?
Mama Tina, usiwe na hofu, kuwa na amani, utapona tu. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Kwa sasa hutapata uponyaji mpaka tumpate huyu mpakwa mafuta wa Bwana. Kazi tulionayo ni kufunga na kuomba kuanzia leo, ili Bwana atuonyeshe kwa macho ya kiroho. Leo nimeona maono makuu Mungu aliyonitendea, ya kwamba yupo kijana amebeba kusudi la Mungu.
Sawa baba mchungaji, ngoja tusubiri wakati wa Bwana.
Amina.
Vipi lakini? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Vipi wewe?
Ah, fresh.
Sije ukawa nasema hivyo alafu baadaye naondoka unaanza kunisema.
Kawaida.
Hebu tuone yako. Inachekesha eh?
Sana.
Baby, natamani sana kuolewa hapa. Naomba unioe. Nakupenda mwenzio.
Sitaki kumweka mtu ndani. Au wengine wataenda wapi? Kuna dada wazuri kupita hata wewe. Wewe chukua hela yako, tembea. Hata maandiko yanasema ukisoma Warumi 9 mstari wa 12, waacheni watoto wakali waje magetoni kwangu, maana pesa zangu ni zao. Kwa hiyo kula nyama nyamaza.
Jamani, kwani mimi sina thamani hadi nisilingane nao eh?
Wewe acha kulinganisha vitu vizuri na mambo ya kijinga. Eh baba. Sawa. Sasa nisikilize wewe kijuso. Narudi nikukute.
Kumbe ulijui. Nitahakikisha mpaka unioe. Na utanioa tu.
Mwanangu Morgan.
Naam baba.
Tumekuita hapa mimi na mama yako, tuna jambo tunataka tukushauri. Umri wako kwa sasa unafaa kabisa kuwa na mwenzio, yaani mke. Sasa basi, pale kwa Bilei kuna yule binti yake Bilei, ni mlokole, ni mcha Mungu. Mama yake naye ni mlokole, ni mcha Mungu vile vile. Ukoo wao ni mzuri, wenye tabia njema. Tulikuwa tunakuomba mwene wetu umuoe binti yule, au mke wangu Mama Morgan, unasemaje?
Baba Morgan, mimi nitasema nini jamani? Nasubiri jibu la heri kutoka kwa mtoto wetu ili nipige vigelegele mie jamani. Mwanangu Morgan, kama alivyosema baba yako, yule binti ni mzuri, mcha Mungu, hivyo mtaendana sana.
Baba na mama, mimi nimewaelewa sana, lakini mimi siwezi kuoa eti nimweke mtu ndani kama utumwa. Tunaenda na wakati, hiyo issue ni baadaye na sio sasa wazee. Mimi nawajali sana wazee wangu, lakini kwa jambo hilo mnielewe, sitaki.
Sasa nasemaje? Mimi kama baba yako nasema utaoa, na utaoa yule binti yake Bilei. Imeisha hiyo. Na kama hutaki, hatutaki kitu chochote kutoka kwako. Ishi maisha yako.
Baba Morgan, usipaniki. Huyu ni mtoto wako. Na mtoto mwenyewe ndo huyo huyo wa dawa. Ataelewa tu. Mwanangu Morgan, sisi ni wazazi wako. Tunakutakia mema. Hatupendi hiyo tabia yako ya kuchezea watoto wa watu. Sisi nia yetu uwe na mmoja aje hapa nyumbani atusaidie kazi za nyumbani. Hebu fikiria, ingekuwa ndio wewe unaamka asubuhi unamuona dada yako huyo anatoka kwa wanaume anarudishwa asubuhi, wewe kama kaka ungefanyeje?
Kingeumana mama.
Mama Morgan, ona toto lako linavyojizima data, linajifanya alielewe, kumbe linajua vizuri tu. Sasa sisi tusikuchagulie mke wa kuoa.
Mimi ndio kitoto cha 2000. Kula chuma hicho.
Kama kuna mtu unayempenda mlete hapa ili umtambulishe.